Na kuua pepo na kuua jini, wote nawaua. Yanasema huyu ni mjinga anayeomba, hana ufahamu. Sisi hatufi, tunaishi milele, tutaishi mpaka siku ya mwisho ya hukumu ya kuhukumiwa. Unayaua, yanacheka. Tunahangaika na muombaji mwehu. Sisi kwanza hatufi, tunaishi milele. Ungeamulia kwa formula. Sasa ukuta watu wanaombea watatu, mwingine anasema toka pepo, toka pepo, mwingine anauliza umetoka wapi? Mwingine anauliza naye, ehe, nani aliyekutuma? Pepo linachanganyikiwa, mbona hamjui mamlaka yenu? Nimetoka wapi? Nani amekutuma? Unauliza pepo, nani amekutuma? Na Biblia inasema shetani baba wa uongo. Anaweza kukwambia nimetumwa na mzee wa kanisa, utasemaje? Na kuna watu wanaamini mapepo hapa. Yaani mapepo, pepo lilisema, pepo nao naliamini pepo kwamba lilisema pepo, baada ya kuamini neno la Mungu ambao ni Mungu mwenyewe amesema. Mimi naongea na watu wa mahali hapa. Sasa yanajua uwezo.